Ya jana nadhani tulieleza wazi kabisa kwamba ule wimbo tumefungia na sababu ambazo tulikuwa ziko wazi kabisa. Lakini leo baada ya kufungia wimbo tukasema kwamba tunawaita kuwa na kikao nao. Sasa Diamond hakufika, lakini tumeambiwa kwamba hayupo. Tulikuwa na Rayvanny na mameneja wake. Sasa tulikuwa na mamlaka zingine. Lakini kilichojiri katika kikao cha leo, kwa sababu yote tunafanya kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Moja, wayalete yale mashairi ambayo katika ule wimbo ambao haufai kama tulivyokwisha sema. Lakini pili, ule wimbo tuliwaambia wauondoe kwenye mitandao ya kijamii, hususan kwenye YouTube. Na tunasisitiza kwamba wauondoe, yani hatuchezi. Lakini vile vile tumesema wahusika wote, Rayvanny, Diamond, lakini na Wasafi, kwa sababu wako chini ya Wasafi, wote tumewatoza milioni 3 3 na kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Lakini vile vile tunaomba wimbo huo, kwa sababu tumeufungia rasmi tangu jana, na tunaendelea kusisitiza kwa mtu yoyote yule, chombo chochote, mahali popote, asiutumie huo wimbo. Tunasisitiza tena, huu wimbo mamlaka tumesema haufai, haustahili kusambazwa, haufai kwa matumizi ya namna yoyote ile, kwa sababu hapo tunaangalia swala zima linaleta wimbo unaoleta athari gani katika jamii yetu ya Kitanzania, hususan watoto. Kwa hiyo ndio mambo ya msingi kabisa katika kikao cha leo tumetoa maagizo hayo. Hayo ni maagizo, na tunasema wasipofanya hivyo, baraza lina uwezo wa kuwafungia wao. Tumefungia wimbo, lakini tuna uwezo kwa mamlaka tuliopewa, sheria, kanuni na taratibu, kumfungia msanii mwenyewe, kwa sababu tutakuwa tumepata sababu sasa, au atakuwa amekiuka maagizo ambayo mamlaka tumetoa. Kwa hiyo hicho tu ndicho kimsingi, kwa ufupi sana, ndio mambo ambayo tulikuwa tumeyajadili baada ya kufungia wimbo na kuwaita kwenye kikao.